Okay, habari ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Kwa majina naitwa Baraka George Udoba. Mimi ni engineer kutoka kampuni ya Ufugaji Bora. Sisi ni mafundi wa kutengeneza cage, economy cage kama mnavyoona hizi ambazo mnaziona mbele yenu. Nadhani hata vipindi vyetu mkifuatilia ni cage nzuri sana zenye ubora ambazo zinaonekana zenye viwango vya hali ya juu. Sasa mimi leo nimekuja kuwafundisha jambo moja au kuwanufaisha jambo moja ambalo linatokana na hizi cage za kuku. Keji za kuku zinawezaje kutusaidia na kwa nini tunaimba sana keji za kuku tuzitumie katika miradi yetu ya ufugaji? Leo nitakwambia jambo la msingi kama somo moja, nadhani atakuwa hata matatu, ili uweze kufaidika na usijutie kabisa kufuatilia vipindi vyetu vya Ufugaji Bora TV. Kitu ambacho nataka nikwambie leo, huwa nakwambia pasipokuwa na mifano dhahiri. Leo nataka nikuonyeshe hii ni keji ya kuku 300. Keji kuku 300 wameweza kusurvive ndani ya eneo ambalo lina mita 1 kwa mita 6. Upana ni mita 6 na upana ni mita 1 na urefu ni mita 6, lakini tumeweza kufuga kuku 300. Hiyo ni faida namba moja ambayo kwa lugha nzuri naweza kuzungumza kwamba tumetumia eneo dogo kufuga mifugo wengi au kuku wengi. Kitu kingine cha kuzungumza ambacho ulikuwa ukijui, sasa hivi tunaweza vipi kuafford gharama ya chakula au tunaweza vipi kuweza kuokoa gharama za chakula. Sasa katika hii keji kuna kitu ambacho ni cha msingi sana au kuna kitu kizuri sana ambacho tunakitumia. Hii inaitwa gata. Hii ni gata ya chakula. Huu ni mfumo wa chakula. Hiki ni chakula. Na hawa kuku kama mnavyoona wanaweza kudonyoa hiki chakula kwenye gata. Lakini keji hii ipo kwenye mfumo ambao tumeweza kutenga aina ya kuku na chakula. Hii kwa nini tumeamua kuwatenga hivi? Kwa nini keji hii tumeweza kuweka gata nje na hatujaweka ndani ambapo kuku wapo? Hapana. Sisi tumeangalia kitu kimoja. Tunajua kabisa kinyesi kinasababisha magonjwa kupitia vile vimelea vyake. Sasa tumeamua kuweka hii nje ili kusudi kuepusha yale magonjwa ambayo yanaweza kutokana na kinyesi ambacho kuku wanaweza wakanywa wakakidonyoa katika chombo cha chakula. Sasa sisi tumeweka nje. Kama mnavyoona, huu ni mfumo mzuri. Kuku anapitisha shingo tu ili kuweza kupata kile chakula. Kwa hiyo hii ni faida namba moja. Faida ya pili katika gata hii tunaipata kupitia kuhifadhi chakula, tuseme kusevu chakula. Kwa sababu gani tunasevu chakula? Kwanza gata inapokuwa hivi, huyu kuku kitu ambacho tunamruhusu kutoa shingo tu aweze kudonyoa kile chakula. Light gata ingekuwa ndani, manake angeweza kuchakua baada ya kushiba, lakini uwezo wa kuchakua hana. Kama atakuwa ameshiba, basi hiki chakula atakiacha na kitaendelea kuwepo hapa hapa pasipokuwa na shida yeyote. Si unanielewa hapo ndugu mtazamaji wa vipindi vyetu? Hapo ndo utajua faida nzuri zinazotokana na ufugaji wetu, namna nzuri ya kufugia hizi keji za kisasa. Mfumo mwingine ambao nataka kuelezea ni mfumo wa kinyesi. Hizi ni bati za mwanga. Hii bati ya mwanga ina kazi mbili kama tulivyoiona gata. Kazi ya kwanza ya bati ni kuongeza mwanga katika banda hafifu ambalo halina mwanga. Kuku wetu wanahitaji kupata mwanga wa kutosha ili waweze kusurvive vizuri. Kitu kingine, bati hii inakinga kinyesi cha kutoka floor ya kwanza ya kuku ikifika hapa, hiki kinyesi kinakuja kinadakwa na hii bati ili kisiweze kuwazuru hawa kuku waliopo chini. Na basi kwa kutumia bati hii tunapata muda mzuri au tunaweza kurahisisha muda katika ufanyaji wa usafi. Ndani ya kuku 300 kwa kutumia keji tunaweza kusafisha ili banda ndani ya dakika 10 tu kwa kuvuta hizi bati, tukakunguta chombo chetu, then tukakisafisha, baadaye tukakirudishia. Ni dakika 10 tu ndani ya kuku 300. Lakini kama tungewafugia chini tungechukua muda mrefu sana wa kuweza kufagia banda zima. Pengine hata wewe ungeweza kupata mafua kutokana na lile vumbi la kinyesi cha kuku. Mfumo mwingine ambao ni mzuri, huu ni mfumo wa mayai. Huu mfumo wa mayai pia ni mzuri. Haya mayai yanakuwa yanatoka ndani. Manake kuku atakapofikia kiwango cha kutaga, wataanza kutaga mayai ndani, yatateleza kwa slope hii, yatakuja hapa mbele. Kwa hiyo tena kitu kingine ni kwamba utaokoa muda kwa namna nyingine tena. Kwa hiyo pia huu mfumo una kazi zaidi ya moja. Tafsiri yake nini? Kwanza unaokoa muda. Hauna muda wa kutafuta mayai ndani ya banda lako. Yale mayai yenyewe yanakuja hapa mbele, yanakaa kwa pamoja, unapitia na chombo chako unachukua. Faida ya pili, mayai yatakapotoka kule yatakuwa masafi kabisa, hayatakuwa na kinyesi. Maana yake utayachukua, utayaweka kwenye tray, utaingiza sokoni. Kitu kingine itakachosevu pale, mayai mengi yakiwa kama kuku wanatagia chini huwa yanadonyolewa na kuku wengine, lakini hapa hayataweza kudonyolewa kwa sababu kuku hataweza kufika kuku kwenye mfumo wa mayai.
Mfumo wa mwisho ambao nataka nikuelezee na nikunufaishe wewe, huu mfumo wa maji. Hii ni Nippons Drinking. Okay? Hii ni system ya maji. Hii ina faida gani ambayo nataka kukuelezea sasa? Pia faida zinazopatikana hapa sio moja, ni zaidi ya moja. Kwanza tuna save maji. Hatupotezi maji kwa wingi. Manake nini? Manake ili kuku aweze kunywa pale, wanakunywa kwa kudonyoa. Otherwise maji hayawezi kutoka pasipo kudonyolewa na kuku. Kuku atadonyoa, yale maji yatatoka, watakunywa kwa kiasi kinachohitajika. Hiyo ni faida ya kwanza ya mfumo wa maji katika Nippons. Faida ya pili, maana yake haya maji hayawezi kusababisha bakteria wa aina yote wala magonjwa ya aina yote, kwa sababu haya maji yenyewe mpaka adonyolewe ndio yanatoka, na yanatoka kwa kiasi cha kuku ambacho anakunywa tu. Hiyo ni faida. Kitu kingine ni kwamba huu mfumo unaweza ukanyweshea au unaweza ukawapia chanjo kwa muda mfupi sana, kwa sababu mfumo wetu tumeanzia kufuma kuanzia juu kule. Tutakapoweka chanjo juu, tafsiri yake ni kwamba yale maji yatashuka, kuku atatumia chanjo ni kama kwa siku moja. Baada ya chanjo sasa kuisha, nini tunachokihitaji? Kama tunahitaji kutoa haya maji, tutakuja katika mfumo wetu. Huu ni mfumo wa kutolea maji ambao ni mfumo wa mwisho. Maji yetu, chanjo yetu inakuja kutolea hapa. Baada ya hapo tutasafisha, tutamwaga chini tena maji. Baada ya hapo tutakuwa tumeshamaliza, kila kitu kinakaa sawa. Ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora, kwanza sisi tunapatikana kwa Tanzania, tuko mikoa miwili tunapata. Pia ofisi zetu zinapatikana mikoa miwili. Kwa sasa tuko Dodoma, maeneo ya Nzuguni 88, karibu na mabasi ya kwenda mikoani. Kwa Dar es Salaam tunapatikana maeneo ya Kigamboni. Kigamboni ukifika piga simu, sisi tutakupokea na tutakuhudumia. Na kitu cha kukusisitiza ni kwamba sasa hivi watu wengi wanatengeneza keji, lakini je, umeshafahamu kampuni bora na kampuni nzuri ambayo inatengeneza keji zenye ufasaha, zenye ufanisi na zenye kudumu kwa muda mrefu? Ni Ufugaji Bora TV. Wao watengenezaji wa keji nzuri na material, lazima tuchague material ambayo ni mazuri. Na kitu kingine ni kwamba sisi tuna sifa moja, huwa tunaenda na mteja dukani kununua material yaliyo bora na kumshauri, na baada ya mteja kuweza kutengenezewa keji huwa hatumuachi, huwa tunaenda naye mpaka avuke hatua ya awali, ili mbele atakapofika tukiona kashakuwa na uelewa zaidi, sisi tutamwacha aendelee na kazi zake. Hiyo ni sifa ya Ufugaji Bora TV, na sisi tunafuga na tunataka ufuge kama kampuni yetu jinsi inavyoitwa. Karibuni sana ndugu wapenzi watazamaji, karibuni wateja wetu, karibuni tufahamishane, karibuni tuokoe pesa, karibuni tuendelee katika ufugaji. Asanteni.